Mabinti wote uliwaambia kwamba unaanzisha biashara, wameshaanzisha biashara zao, na hizo idea za biashara ni wewe ambaye uliwapa, na Mungu alikupa wewe ili uchague mojawapo ufanye biashara, lakini wewe ukachagua kufunua kinywa chako kwenda kuambia wale. Lakini pia ulisema kwamba unakaribia kupandisha cheo ofisini, uliowaambia ndio wamepandisha cheo badala yako, na unajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ehe. Lakini pia kwenye mahusiano, kuna rafiki yako ambaye ulimsimulia, kuna mtu ambaye yuko interested na mimi, ananipenda sana, anaonekana ananipenda japo hajasema. Rafiki yako huyu ameenda ameolewa na huyo mtu, mpaka leo unajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kuja nikwambie kitu mwanadada mwenzangu. Biblia inasema hivi, yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 3. Mtu yoyote anayelinda kinywa chake analinda nafsi ya kwake, analinda vitu vya kwenye himaya ya kwake, analinda vitu vya nyumbani kwake. Lakini yule mtu anayefunua funua analeta uharibifu. Kwa nini nakwambia hivyo? Sisemi kwamba kushare vitu na watu sio kitu kizuri, hapana. Hata mimi na marafiki zangu ambao tunashare, mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo nashare na marafiki zangu, lakini sio kila mtu anastahili kujua mambo yanayoendelea kwenye maisha yako, sio? Unanielewa? Biblia inatuambia kwamba anayelinda kinywa chake anafanya nini? Analinda nafsi ya kwake. Wadada wengi leo hii umeshindwa kukaa sehemu nzuri kwa sababu ya mdomo. Wadada wengi leo hii umeharibu familia yako kwa sababu ya mdomo. Wadada wengi leo hii kazini umefukuzwa kwa sababu ya kuongea. Inawezekana hata bosi alikuwa amekufuata akakuapproach, ukaenda kumsimulia rafiki yako kwamba bosi ananifuata. Rafiki yako kaenda kumwambia bosi, bosi akaona kama unamtangaza, unamfanyia vitu vibaya, umekuta mwisho wa siku umefukuzwa. Na kinachoshangaza zaidi ni kwamba rafiki yako huyo huyo amekuwa ni mpenzi wa bosi wako na anakaribia kumuoa. Unashangaa ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kwenye mdomo. Jifunze kunyamaza, jifunze ukimya. Ukimya ndio silaha pekee ambayo kila mwanadada anatakiwa awe nayo kwa mwaka 2026. Wengi tunajua kwamba ukiwa unaongea watu ndio watakuona wewe wa thamani. Ukiamka asubuhi ukamwambia rafiki yako, unajua rafiki yangu nilisema nitanunua kitu fulani, nimenunua vyote. Nilisema sio nitafanya nini. Jamani, sio kila mtu unayemuona yupo kama vile anavyoonekana. Watu hawako hivyo. Watu moyoni wana mambo yao, watu moyoni wana vitu vyao, watu moyoni hauwezi jua mtu anakuwazia nini moyoni. Ndio maana sasa Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 20 kwamba kila mtu anatangaza hisani yake, lakini mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumuona? Huyo mtu mwaminifu ni mpaka Roho Mtakatifu akuongoze. Kwa leo natamani sana tukumbushane kwa habari ya ukimya ndio silaha yako. Kwa nini nakwambia kama mwanadada kwamba ukimya ndio silaha ya mafanikio yako? Kwa sababu ya kwanza, ukimya una tabia ya kutunza jambo. Na tutajifunza kitu kutoka kwa mwanadada mwenzetu, mama yetu, mama ambaye alimbeba Yesu Kristo wa Nazareti tumboni kwake, Mariam. Alipoambiwa kwamba atachukua mimba, hata tu Yusufu ambaye alikuwa ni mchumba wake hakumwambia, sijui unanielewa. Hakusema chochote mpaka malaika alipomtokea na kumwambia kwamba usimuache huyu mtu, sijui unaelewa, kwa sababu amebeba mimba. Baada ya kugundua kuona huyu mtu mbona kama ni mjamzito na mimi sijawahi kushiriki naye kitu chochote, ndio malaika akamtokea kumwambia kwamba huo ujauzito alioubeba ni ujauzito wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Mariam hakumwambia Yusufu hicho kitu, na kwa kufanya hivyo ilikuwa nini? Alitunza lile jambo, kwa sababu labda mwanzoni angetumia kinywa chake yeye mwenyewe kumwambia Yusufu kwamba nimebeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, pengine Yusufu angepanic, angeenda angewaambia watu wengine na Mariam angekuwa yuko hatarini. Lakini kunyamaza kwake kulimsaidia kutunza jambo. Kwa ukimya una tabia ya kutunza jambo na hilo jambo linaweza kufanikiwa. Sijui unanielewa? Pale ambapo unakuta kabisa kuna idea ya biashara ambayo iko ndani yako, kuna idea ya kazi ambayo iko ndani yako, hata kabla haijaanza, hata kabla hujaanza kufanya, hebu jaribu kunyamaza kimya, kwa sababu kwa kufanya hivyo utatunza lile jambo na utapata namna nzuri ya kufanya hiyo biashara. Lakini wengi unasikia, sasa hivi nataka nifungue duka labda la kuuza nguo za ndani, huko kumwambia rafiki yako ambaye hajui nini cha kufanya, ana hela lakini anazitumia ovyo ovyo. Rafiki yako anajua okay, sehemu gani, anakuuliza labda Tegeta au labda sehemu fulani, sehemu fulani. Mtu anaenda anafungua duka, anasema oh, marafiki ni wachawi, oh, marafiki sijui ni kitu gani. Lakini Biblia inasema anayefunua midomo yake atapata uharibifu, kwa sababu ni kweli hiyo idea ni Mungu alikupa wewe, wewe ndio ilikuwa ya kwako, lakini wewe ukampa mtu mwingine, mwisho wa siku unajikuta huko disappointed na hauendelei tena, kwa sababu unaona nilisema nitafungua Tegeta, mbona yeye mwenyewe ameshafungua, basi achana nayo, siwezi kufungua. Lakini kumbe ungenyamaza kimya, ungeweza kutunza jambo lako, biashara yako ikikamilika, unawaambia marafiki zako, jamani, karibuni, nimefungua duka la nguo za ndani, liko sehemu fulani, sehemu fulani hivyo. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kama mwanadamu mwenzangu, kwa nini unyamaze kimya? Kwa sababu ukimya una tabia ya kutunza jambo na hilo jambo lazima lichipue. Tunaona hata kwa Elizabeth. Elizabeth alivyokuwa na mimba hakwenda kuambia majirani yake kwamba jamani, nina ujauzito sijui nini na nini na nini. Biblia inatuambia alimsifu Mungu yeye mwenyewe tu, akasema kwamba Mungu ameniondolea aibu. Kusoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 na kuendelea, akasema Mungu ameniondolea aibu, ameniondolea fedhea, amenikumbuka mtu wake. Alinyamaza Kimya. Waliokuwa wanajua wote wawili kwamba wana mimba, nani aliyemwambia kila mtu mwenzake? Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyewaambia, malaika ndiye aliyewaambia kwamba huyu mjamzito na huyu mjamzito. Kwa hiyo tujifunze kunyamaza kimya, kwa sababu ukimya una tabia ya kutunza jambo, na ni muhimu kwetu kunyamaza kimya kwa sababu tunatakiwa tutunze hayo mambo kwa ajili ya faida yetu. Ni kweli inawezekana kwenye familia yako kwa kuna shida au kwenye ukoo wenu kuna shida, unaweza ukatafuta msaada, kwa sababu Biblia inasema kwamba kituchukuliane udhaifu, kusoma kwenye Wagalatia 6 mstari wa 2. Lakini katika kuchukuliana udhaifu hapo hapo, usimwambie kila mtu. Sio kila mtu anastahili kusikia vitu vyako. Mimi nina watu wangu ambao Mungu ameniongoza kwamba mwambie huyu, namwambia, na najua kabisa nikimwambia atanisaidia, nikimwambia atanifundisha, nikimwambia kuna kitu ataniongezea. Usimwambie kila mtu. Kuna mtu ambaye unaweza kumwambia tu kidogo, rafiki yangu naomba nikushirikishe kitu. Anakwambia okay, niambie. Unaambia unajua, kuna hiki kitu ambacho sikielewi kwenye familia yetu, pengine labda mama yangu anafanya hivi, au pengine labda mume wangu, pengine kama ningekuwa mimi wewe, nakwambia ningewa cut off, ningewaacha, siwataki tena. Unaona? Lakini kumbe hapo ilikuwa inatakiwa tu hekima ya kwamba okay, kwa nini usikae chini ukazungumza nao? Au kwa nini usiwaambie? Kwa nini usiwaombe? Lakini kwa sababu umemwambia mtu ambaye shetani anamtumia ili kukuharibu na kukuvuruga, kukutoa kwenye hatima yako, kukutoa kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka, unajikuta umeondoka hapo. Kwa hiyo jifunze kukaa kimya, kwa sababu ukimya una tabia ya kutunza jambo. Lakini kitu cha pili, kwa nini ukimya ndio silaha ya kwako? Kwa sababu ukimya una hekima. Si unanielewa? Katika ukimya kuna hekima. Unanielewa? Biblia inasema yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu ukinyamaza kimya, ukifunga kinywa chako hivi kikawa kimya, unapata hekima ya kimungu juu ya jambo ambalo unataka kufanya, juu ya jambo ambalo unataka kutenda. Utakapokuwa umenyamaza, unapata hekima ya jambo fulani juu ya kitu fulani. Biblia inasema hivi kwamba hekima hujenga nyumba. Na hekima hiyo inapatikana wapi? Kwenye ukimya. Pale utakapokuwa umekaa kimya, ndipo utakapokuwa unajua kwamba okay, labda mimi na rafiki yangu tuna ugomvi. Labda mimi na mtu fulani tuna ugomvi. Okay, ngoja kwanza ninyamaze kimya. Ukinyamaza kimya unapata hekima kwamba kwa nini tuligombana kwanza? Kwa nini tuligombana? Labda mimi na Tabitha, kwa nini tuligombana? Okay, labda mimi nilikuwa mgomvi. Hivi Tabitha kwani hakunikosea? Unajikuta umepata solution ya hicho kitu. Kwa nini unyamaze kimya? Kwa nini ukimya ni silaha yako? Kwa sababu ndani ya ukimya kuna hekima, kuna kutafakari, kuna maarifa ndani ya ukimya. Lakini wengi wetu hatuwezi kunyamaza kimya. Leo hii umegombana na Tabitha, unaenda Instagram na kuambia Tabitha wewe ni mshenzi sana, sijui nini na nini na nini. Mwisho wa siku unajikuta hata kile kidogo ambacho ulikuwa nacho na Tabitha umekipoteza. Hata kile kidogo ambacho ulikuwa nacho labda na Tausi umekipoteza. Ulichokuwa nacho na Neema umekipoteza. Lakini kumbe ungenyamaza kimya, ungepata hekima. Ile hekima ingekusaidia katika kusolve lile jambo. Mwisho wa siku wa kufungua midomo yako kuna kuletea uharibifu zaidi. Kwanza kwa kufungua midomo yako kama kuna ugomvi, unafanya hata wale watu ambao wanaangalia unavyokuwa una tweet ile Twitter au unavyokuwa unaandika ile message Instagram au WhatsApp wasikuamini tena, unajipotezea uaminifu. Mtu atakwambia mtu fulani sio mtu wa kuaminika. Ukigombana naye anaenda kusema siri zako zote. Ukigombana naye kwa utajikuta hata watu wakiwa wanaongea kitu wanaongea kwa mafumbo mbele yako kwamba weti weti viti sati viti, unaelewa hivyo. Mtu anaongea kwa mafumbo wewe huwezi kuelewa. Lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa tutambue kwamba kwenye ukimya ndiko ambako tunakopata hekima. Kwenye ukimya ndiko tunakopata maarifa. Hata kama kuna jambo ambalo linasumbua au kitu hakieleweki, lakini utakaponyamaza kimya, kwa kweli unailinda nafsi yako wewe mwenyewe, unajilinda na mabaya mengine yanayokuja. Kwa mwanadada ambaye ulikuwa haujui, ongeza kwa mwaka 2026. Kwa nini unatakiwa uwe mkimya? Kwa sababu kwenye ukimya kuna hekima, kwenye ukimya kuna maarifa, kwenye ukimya kuna mafunzo, unajifunza vitu mbalimbali. Sio kila kitu lazima uoneshe reaction. Umegombana na marafiki zako nakwambia, yes, don't do that, okay? Don't do that. Lakini pia kwa nini ukimya ndio silaha yako? Kwa sababu ukimya huo una jawabu siku zote. Si unanielewa? Mariam alipokuwa amenyamaza kimya, unaelewa, amenyamaza kimya kipindi ambacho Yusufu anamwambia kwamba amemwacha kwa siri. Unajua kitu gani ambacho kilitokea? Kwenye ukimya wake ndipo kulipatikana jawabu. Mungu aliingilia katikati, akatuma malaika wake katika ndoto amwambie Yusufu. Lakini vipi kama Mariam angeamua kwanza kumwambia Yusufu, unaniachaje mimi? Unafikiri mimi nilipenda kuwa mjamzito au nilipenda kuwa na hii mimba? Mimi mwenyewe sijui tu, malaika Gabriel amenitokea. Lakini alipokuwa amenyamaza kimya ndipo alipopata jawabu. Kwa mtu yeyote ambaye leo hii hujui nini cha kufanya kwa mwaka 2026, hebu jaribu kutafuta sehemu ya ukimya. Hebu jaribu kutafuta sehemu ambayo itakufanya wewe upate maarifa. Unajua, yani kwa kufanya hivyo utapata jawabu ya hilo jambo lako ambalo linakusumbua. Leo hii watu wengi wamejua purpose za kwao kwa sababu ya kunyamaza kimya. Kuna muda lazima utoke kwenye kelele uje kwenye ukimya ili ujue jawabu ya mambo yote yanayoendelea kwenye maisha yako, ili ujue jawabu ya vitu vyote vinavyoendelea kwenye maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu wa kuongea mara zote, na kuhakikishia utapata uharibifu, kwa sababu kama haujui kusudi la kwako, haujui jambo la kwako, au kuna vitu ambavyo vinatokea vieleweki kwenye maisha yako kila saa, jamani, unajua kuna watu ambao unakwambia mimi nikipitia na kitu lazima niwaambie watu hivi.
I don't know, lakini sijui kama ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kabla hujakimbilia kuambia watu, kwa nini usitafute sehemu ya ukimya ukakaa na Mungu kwanza? Kwa sababu unataka kuambia kwamba inasema heri kumtumainia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Kusoma kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 8. Unaposema kwamba mimi nikipata tatizo lazima niwaambie wanadamu, ni kweli unaweza kuwaambia wanadamu vizuri tu, lakini ukumbuke kwamba wanadamu wanakujaga na disappointment nyingi sana. Je, uko tayari kuziface hizo disappointment? Kama wewe kama mwanadamu unaweza kumwambia mtu jambo lako ambalo lilikuwa ni la siri, siri ya chini kabisa, alafu akaanza kuambia watu. Je, uko tayari kuibeba ile aibu? Kama uko tayari, usimwambie kila mtu, jifunze kunyamaza kimya. Lakini pia kitu cha mwisho kwa siku ya leo, kwa nini ukimya ndio silaha yako? Kwa sababu ukimya una msingi, unaelewa? Kwenye ukimya ndiko ambako watu wanapojenga. Biblia inasema kwamba Bwana asipoujenga mji, yeye aujenga afanye kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye afanya nini? Afanya kazi bure. Na Biblia inatuambia kusoma kwenye Mithali 13 mstari wa 2 kwamba kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Utakapokuwa umenyamaza kimya, utakapokuwa umekaa sehemu yenye ukimya, utakapokuwa umefunga kinywa chako, unatengeneza msingi ulio imara, unatengeneza msingi ulio mzuri, unajifunza kujitegemea kama binti, kwa sababu watu wengi hisia zetu zinacheza cheza, unajua. Yaani ukipata na kitu hisia inacheza inacheza inacheza. Kwa nini? Kwa sababu hatujazoea kufunga kinywa chetu, hatujazoea kuacha moyo useme. Mara nyingi tuna mdomo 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 mdomo, mara nyingine acha moyo useme. Kwa kufanya kuacha moyo useme, utajitengenezea msingi ulio mzuri kwa kuamini kwamba hiki kinatakiwa niseme, hiki sitakiwi kusema, hiki natakiwa nikifungulie, hiki sitakiwi kukifungulia, hiki natakiwa nikiachilie, hiki sitakiwi kukiachilia. Na kwa kufanya hivyo utajikuta umefika mbali sana. Nataka tu nikwambie, sio kila mtu anayesema rafiki yako ni rafiki yako. Watu wanaweza wakasema ni marafiki zako, lakini sio marafiki za kwako. Unapaswa ujifunze hivyo. Watu wana wivu, mtu anaona kabisa huyu mtu ni mtu ambaye anaona kabisa kwamba wewe haustahili hivyo vitu ambavyo uko navyo. Kwa hiyo kama binti jitahidi sana kuifanya nini? Kufunga kinywa chako. Ukimya ndio kitu cha msingi sana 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 sana, na ndio silaha yako iliyo bora. Kwa kufanya hivyo utajitengenezea misingi mingi mizuri na imara kwenye maisha yako ambayo itakufanya wewe ukue, uongezeke. Jina langu naitwa Tabitha. Usisahau kusubscribe, kulike and comment and share. Bye, see you next time.